Maonyesho ya 57 ya kilimo ya kanda ya Mashariki ambayo yamepangwa kufanyika katika uwanja wa maonyesho ya Njukiri kuanzia Jumatano Machi tarehe 13 hadi Jumamosi Machi tarehe 15 yanaendelea. Mwanahabari wetu Anyango Sylvia anaripoti, huku wakulima kutoka maeneo yote wakihimizwa kuhudhuria kwa wingi ili kujifunza mbinu mpya za kilimo, hasa wakati huu ambapo mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kuleta changamoto.
Kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu, kukuza kilimo stahimilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi na biashara kwa ukuaji endelevu wa uchumi, inasisitiza umuhimu wa kutumia mbinu za kilimo zinazostahimili tabia nchi. Martin Mutwiri, mwenyekiti wa tawi la Embu la Jumuiya ya Kilimo ya Kenya ASK, amesisitiza kuwa maonyesho hayo ya 57 yatatoa suluhisho nafuu na za kivitendo kuwasaidia wakulima kuongeza uzalishaji licha ya mabadiliko ya tabia nchi.
This year, we're expecting we'll be having more than 70,000 showgoers compared to last year where we had 65,000 exhibit showgoers.
John Mukundi, mjumbe wa bodi ya ASK na aliyekuwa mwenyekiti, amewahimiza wadau wa sekta ya elimu kuwaleta wanafunzi kwenye maonyesho haya ili kuwazoesha kilimo mapema. Mukundi amesema kuwa kupitia mtaala wa umilisi CBC unaohimiza mbinu za kujifunza kwa vitendo, wanafunzi watakaohudhuria maonyesho haya watapata nafasi ya kupata maarifa na uzoefu wa moja kwa moja kuhusu kilimo.
It is important that our farmers come and learn new technologies. If you realize, it is like our climate has really changed. And because the climate has really changed, it is important that they come and learn new methods and new technologies that can be in a position to help them.
Zaidi ya hayo, Jamal Runyenjes, waziri wa kaunti ya Embu katika kitengo cha afya, amefichua kuwa idara yake itakuwa na jukumu kubwa wakati wa maonyesho haya kwa kuelimisha wahudhuriaji juu ya mbinu za kilimo zinazosaidia kuongeza kipato na kuboresha afya na ustawi kwa ujumla.
Among the exhibitors wale huwa kwa show kila mwaka, na tunaonesha watu zile kazi ambazo tunafanya. Mwaka hii tutakuweko na theme ya SHA kwa stand yetu. Afya na ukulima huwa zinaambatana pamoja kwa sababu ya nutrition. Ile kitu ambayo unakula ni muhimu sana katika afya yako.
Maonyesho haya yanaahidi kuwa tukio kubwa kwa wakulima, wanafunzi na wadau, likiwa na maarifa muhimu kuhusu mbinu endelevu za kilimo na kuchangia ukuaji wa uchumi katika kanda hiyo. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.